Hapa nakutana na baadhi ya wafanyabiashara ambao wanajiandaa kuelekea katika fainali yenyewe, kuweka mambo sawa ili biashara iweze kufanyika hapa. Bana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Safi kabisa, uko fresh?
Niko fresh bwana kazi.
Alhamdulillah. Hii ni Tanga.
Hii ni Tanga hii.
Umekuja Tanga kuja biashara?
Nimekuja Tanga kwa biashara, lakini nimekuja Tanga kwa jambo kucheka game.
Hebu niambie mpaka hivi sasa umefikia wapi kwenye kujiandaa?
Kufika kujiandaa kwanza nimeingia jiji la Tanga jana usiku kama takriban kama saa 6 za usiku. Kwa hiyo Tanga nimefika usiku, sijajua kama ni usiku leo mchana, kwa sababu vibe ya maana watu wamejaa kona zote na kila mtu ambaye anakutana naye anazungumza habari za mchezo wa habari ya Azam na Yanga.
Yaani tokea jana umefika hujajua tofauti ya mchana na usiku ni ipi?
Finali. Yani jana Dar es Salaam wanasema vibe. Nimekuta watu kibao nini. Kwa hiyo watu wanaenjoy, kwa hiyo kikubwa nimekuja kwa mambo mawili, kufanya biashara na kucheki game pia.
Hakuna mbambamba.
Hakuna mbambamba, nikitokea Dar es Salaam. Kuja kuangalia game hapa Tanga.
Na ni kwa kiasi gani watu wanahamasika kwenye fainali kama hizi biashara yenu ikaenda?
Kwa kusema kwa msika wa biashara hii, baada ya watu wa sababu Tanga ni mkoa, unaposema mkoa wa Tanga, hata kama siujui kiundani, mkoa wa Tanga ni mpana.
Na ndio.
Una wakazi wengi na makabila mengi.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka leo baadhi ya maeneo fulani watu wanazidi kubidika kuja Tanga kuja kucheki game. Tangia jana hadi leo, kwa hiyo watu bado wanazidi kuongezeka mkoa wa Tanga kuja kuangalia game ya kesho Jumatatu.
Mawazo Dar es Salaam.
Jumatatu Dar es Salaam, jina lingine washikaji wanapenda kuniita Maiweza.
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 Unazipiga nini?
Ah, kidogo tu sio sana.
Nimete Mwakinyo.
Hamna.
Kwake kwa Mwakinyo hapa.
Ah, Maiweza.
Lakini nimete Mwakinyo si kwake hapa.
Ah, Mwakinyo kwake hapa. Lakini sasa jina watu wamenipamba sababu wewe bwana mazingira kama Maiweza yani.
Mwakinyo anakaa mtaule pale. Sasa tunavuka tunaenda. Tunaenda kumpigia Mwakinyo aje hapa.
Aje hapa Mwakinyo.
Muonyeshane uwezo.
Muonyeshane uwezo.
Bana, kazi njema.
Asante sana, kazi njema.
Bana mkuu vipi? Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Fadhili bwana.
Safari ya wapi?
Tanga humo.
Umetoka wapi wewe?
Mimi nimetokea Tanga, ni mwenyeji wa Tanga na mzaliwa wa Tanga hii.
Kwa hiyo uko hapa kwa sababu ya kuhakikisha mambo yanakwenda sawa.
Ehe. Niko hapa kwa ajili ya kurekebisha mambo madogo madogo ya biashara kama hivyo pamoja na ushabiki pia.
Wewe pia una mambo mawili hapa, biashara lakini pia kuishabikia timu yako.
Yeah.
Timu gani wewe?
Azam.
Ah, kweli?
Ah, kweli, unajua Azam mimi ni mpinzani wangu. Na nategemea kwa mchezo huu baada ya kuisha kombe akishalibeba. Twende uwanja wa Indian Ocean uliopo Odonge huko kakabidhiwe kombe letu.
Hebu tuweke sawa, umesema Azam ni mpinzani wenu. Kwamba wewe kuna upande ambao unakusukuma ushabiki Azam ama wewe Azam kweli?
Kuna upande ambao unanisukuma ni wa Azam kwa hii siku ya leo.
Kwamba wewe ni
Simba, ni Simba. Damu damu, lakini kwa upande mwingine ambapo ni kwa hii siku ya leo nipo Azam.
Nikajua Azam amekutoa basi utakuwa na kisasi naye utamchukia, lakini bado unaendelea kumshabikia kwenye fainali.
Bado namshabikia kwenye fainali hii, ni kwamba kombe tumpe yeye. Kwa sababu Azam naye bado ni mtoto wetu, asikose kote kote.